Mambo vipi mtazamaji wetu wa channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Karibu sana katika channel yetu pendwa ya Dar Live Trends. Upo na mimi mtangazaji wako pendwa, wanamwitaga au wananiitaga Miss Kidsay. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update zote za mastaa wote wa Afrika na nje ya Afrika. So, ili uwe wa kwanza kupata video zetu zote, usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu hapo ili uweze kupata habari zote zinazojiri. Mtazamaji wangu, leo nipo hapa kwa ajili ya kukuletea update ambayo inamhusu mtu mzima Diamond Platnumz na Mama TanashaDonna. Najua kabisa hawa watu ni wazazi wa Naseeb Junior. Tunajua kabisa watu hawa wana migongano mingi sana, wana skendo nyingi sana, japokuwa kwa sasa hivi wametengana, ila kutengana kwao kusitupe sisi sababu ya kusema kwamba hawataweza kurudiana au vipi, lakini tunaona kabisa hapa dalili za Mama TanashaDonna na mtu mzima Diamond Platnumz, tunaona dalili zinazoendea si dalili mbaya na si dalili nzuri, tunaweza tukasema kwa hivyo, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi naona dalili si dalili mbaya zinazofanyaje, zinazoendea kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Mama TanashaDonna. Tunajua TanashaDonna ni baby mama wake Diamond Platnumz, lakini tunaona kuna skendo nyingi sana zinatembea katika mitandao, ikiwemo nyingine anaziposti mwenyewe mtu mzima Diamond Platnumz. Tuliona kuna kile kiclip alichokiposti mtu mzima Diamond Platnumz akiwemo na mama nani wanamuitaga Hamisa Mobetto. Tuliona ile clip iliyotembeaga sana na alitembeza mwenyewe kama sijakosea sana, mtu mzima Diamond Platnumz na mtu na nani na Hamisa Mobetto akiwa na mtoto wao, wakiwa na ule mtoto wa Hamisa Mobetto yule. Jina kidogo limenitoka, ila nitakapolikumbuka nitawaambia yule mtoto anaitwa nani, ila nahisi hata nyie pia mtakuwa mmemkumbuka kama mtoto wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Tuliona kile kiklipu kilitembea sana, lakini pia tumeona kuna kiklipu pia kimetembea hapa juzi kati hapa. Ni kiklipu hicho pia alikitembeza mtu mzima Diamond Platnumz akiwemo na Mimi Mars. Hicho kiklipu pia kilitembea sana kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz yeye alijua kwake yeye, na viklipu vyote vinavyotembea mtu mzima Diamond havichukulii kama viko serious, kwa sababu anaona kwake yeye ni moja kati ya nini ya kurefresh tu akili yake. Lakini kwa mtazamo wa mama Hamisa, kwa mtazamo wa mama TanashaDonna, kwake yeye haoni kama anatendewa haki sana, anaona kama vile anafanyaje, anamrusha roho, yani anamuonyesha ni wewe uliniona wa nini, wenzako sasa hivi wanaona bora ulivyoondoka, kwa sababu sisi tulikuwa tunasema tutampata lini. Ila si maneno yangu jamani, ni mtazamo wake Diamond Platnumz, ndio maana anaamua kuvitembeza vile viklipu klipu akiwa na mastaa wengi wengi, ikiwemo Hamisa Mobetto, akiwemo juzi hapa ametembea na ametembeza kiklipu akiwa anaogelea na Mimi Mars. Lakini yote haya Diamond Platnumz ameamua kujirudi na kuona kama amefanya makosa. Amefanya makosa kufanya yale, kutembeza viklipu vile kwa ajili ya kumchoma roho mama yetu Naseeb Junior ama TanashaDonna. Na kiklipu na mambo hayo bwana amemfanya Diamond Platnumz aweze kumuomba msamaha TanashaDonna na kumwambia ya kwamba yaishe yeye kwake yeye hajachukulia kama vile alivyochukulia yeye, ya kwamba amefanyaje, ya kwamba amefanya vile makusudi ili kumchoma roho ili aweze kuumia. Yeye kwake hajachukulia kama hivyo, kwake yeye amechukulia ni kama moja kati ya kurefresh akili yake na kufanya kama ni burudani au kufanya yani kama kitendo alichokifanya, na kama ile clip iliyotembea akiwa anaogelea na nani, kama ile alichukulia ni kama moja kati ya mazoezi tu, lakini sio ya kwamba ameichukulia kama ni kumchoma roho nani TanashaDonna. Japokuwa TanashaDonna kwake yeye alichukulia mbaya sana, aliona kama vile mtu mzima Diamond Platnumz anaamua kumtusi kwa design hiyo, na anajua fika kama Tanasha Donna anampenda sana mtu mzima Diamond Platnumz, ndio maana anaamua kumfanyia mambo hayo yote. Ila kwa Diamond Platnumz bwana ameamua kukiri na kusema kwamba hakuwa na maana hiyo na kwamba amemwomba msamaha, wayaishe, waendelee na maisha mengine. Yeye ni mama mtoto wake, hawezi kumfanyia vitu kama hivyo. Na tunaona Diamond Platnumz anasemaga sana, mtu yoyote ambaye alikuwa naye kimahusiano au ni mama mtoto wake hawezi kumvunjia heshima hata siku moja. Ndio maana tunaona sasa hivi Diamond Platnumz amebadilika sana. Karibia baby mama zake wote sasa hivi anapatana nao, Max wake wote sasa hivi anapatana nao, yani wote wale alozaa nao, wale ambao hajazaa nao, alitembea nao tu, wote tunaona sasa hivi Diamond Platnumz anapatana na Zari the Boss Lady, sasa hivi anapatana na Hamisa Mobetto, tunaona sasa hivi anapatana na tunamuitaga nani yule misi wetu yule anaitwa Wema Sepetu, tunaona sasa hivi hapo vizuri sana na mtu mzima Diamond Platnumz. Ila pia tunaona mtu mzima Diamond Platnumz, japokuwa mama Tanasha Donna amekaa kama vile ni mtu mwenye hasira sana kutokana na mtu mzima Diamond Platnumz, ila Diamond Platnumz anasemaga mara nyingi sana yeye anampenda sana mama Tanasha Donna, hivyo ya kwamba mama Tanasha Donna asiwe na wasiwasi kabisa na asijali kabisa, na amekiri, ameomba msamaha kama yeye alichukulia vibaya mama Tanasha Donna, ameomba msamaha ya kwamba amsamehe kama yeye alidhani anatembeza viklipu vile kwa sababu ya kumchoma roho. Hapana, yeye kwake sio kama anamchoma roho. Amesema kwa Hamisa Mobetto amesimama kama baba akiwa na mtoto, na Hamisa Mobetto amesimama kama na mama akiwa na mtoto wao. Kwa hiyo ameamua kufurahia kwa pamoja, na ndio maana aliamua kukiposti kile kiklipu. Na pia kwa nani, kwa Mimi Mars ameamua kuburudika naye kama rafiki yake tu, lakini si ya kwamba ni mpenzi wake. Na tuliona pia hata mama tunamuitaga mama nani yule, mama yake Diamond Platnumz anaitwaga Bi Sandra, pia nahisi hichi kile kiklipu pia leo cha Mimi Mars alikichukuliaga vibaya, lakini tumeona sasa hivi mamake Diamond ipo vizuri na ameelewa kabisa. Lakini kwa mama Tanasha Donna pia nahisi ataelewa kutokana na msamaha huu wa Diamond Platnumz aliouomba kwa Tanasha Donna, ya kwamba amsamehe kama amehisi amefanya vibaya kutembeza kile kiklipu, na sio kama amefanya makusudi, si makusudi, amefanya vile kama kushare tu upendo kwa marafiki zake, kwa baby mama yake Hamisa Mobetto, ila si kwamba amefanya vile ili kumkomesha yeye. Hayo ndo maneno ambayo ameyasema Diamond Platnumz, na amekiri sana, amemwomba msamaha sana mama nani Tanasha Donna, asijisikie vibaya, anajua kabisa anampenda na anajua kitu gani akifanya kitamkera. Hayo ni maneno ambayo ameyasema mtu mzima Diamond Platnumz. Hivyo basi watazamaji wangu, hiyo ndo update ambayo nimeipata na nimeweza kukuletea wewe. Kwa hiyo naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zingine moto moto zinazojiri.